Ngoja kidogo, ngoja, ngoja, ngoja hata wakati wa ngoja.
Wewe nizungumzie. Okay. Msemaji umepewa jina, kwani wewe kila kitu ipo.
Umeona? Kwa hivyo haikukuwa ngoja, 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 mi nacheza rafu. Huwezi kuniambia eti mtume alikuwa hapa, kwa sababu hata wakati hiyo Saudi Arabia imezaliwa 1932 under colony, ilikuwa under colony ya British.
Sawa.
Sijui kama unanielewa.
Sasa nikuulize swali.
Niulize sasa, lakini hebu sikiza.
Yesu alikuwa anatoka wapi?
Eh?
Yesu alikuwa anatoka wapi?
Yesu alikuwa anatoka wapi? Eh?
Isa bin Maryam.
Alikuwa anatoka wapi?
Ya, kwao ni wapi? Yeye ni mwanini?
Ah. Eh?
Taifa lake ni gani?
Hana taifa yeye.
Hana taifa.
Mm.
Sawa, ishara. Kwa hivyo yeye ni wa dunia.
Hana taifa, lakini alikuwa amezaliwa Bethlehem.
Yeye ni wa dunia. Bethlehem. Kwa hivyo kwao ni Bethlehem.
Mm. Bethlehem.
Muhammad kwao ni wapi?
Maka.
Kwa hivyo kwao ni mimi kwetu nilizaliwa huko Kakamega.
Ni Maka. Mm. Mm.
Kwa hivyo kwetu ni Kakamega.
Wapi? Kakamega ni county town gani?
Msanda.
Eh?
Inaitwa Msanda.
Eh, ndio hiyo.
Mumias District. Sawa.
Ndio, mimi najua eh.
Yes. So mimi kwetu
Ndio maana yake unakaa kama sanda. Si unajua kazi ya sanda?
sinajua.
Kazi yake nini?
Inafunga watu wamekufa.
Kwa hivyo na wewe pia umekufa.
Nawafunga nyinyi wote ni mmekufa.
Umekufa, mpe huyo. Mpe huyo Luka 9:61.
Mwalimu.
Eh, nikupatie.
Hapana ndivyo, twende hivi.
Kwani unakaa kama sanda kabisa?
So, mimi wote.
Maana sanda kazi yake kufunga watu.
Kama ni karatasi.
Sanda kazi yake ni kufunga watu wale.
Waliokufa Waislamu.
Sanda. Eh, sanda.
Sasa taifa lake ni gani?
Acha nisome. Ni white.
Ya, mimi mweupe. Haya.
Eh?
Yes, umesema nakaa kama sanda ama kulingana na
Haujui kama kuna sanda nyeusi?
wewe umesema nyeupe, mambo ya nyeupe
Hajui. Sanda, kuna sanda nyeusi, kuna sanda nyeupe. Au nimekosea?
Kwa hivyo mimi ni sanda nyeupe.
Ngoja.
Sawa. Mwalimu.
Saidi, huyu jamani wa kwenu Mumias, naomba umformie Fatiha saba ya hadikumullah. Semeni amin.
Amin.
Mimi nataka muokoke.
Wewe umeokoka,
Yesu anawapenda.
Hiyo
Mungu anawapenda.
wewe umeokoka.
angalia rafiki yangu. Rafiki yangu Evans, hiyo ni kweli yako, lakini mwalimu mmejadili hapa akakwambia Yesu ametumwa kwa ajili ya watu.
Wako.
Msikimbie, misima inashika ingine. Watu wanapenda maisha kuliko kifo, wakati kifo ndio inatupeleka peponi.
Sasa sisi tuko tunaenda kuponi ndio tupate maisha.
Umeona? Alafu na unaogopa na unaogopa
Eh? Omar, tunapenda maisha.
eh?
Tunapenda maisha wote.
Mungu anakuuliza katika Qur'ani, bal tuthiruna la hayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Je, wewe unapenda haya maisha ya duniani wakati ya kesho akhera ndo mzuri, ndio bora, haina ugonjwa, haina kansa, haina hangover, haina nini? Kuna mahuru ain wala hamitairi mimma yashtaun. Si kama unaelewa hiyo nini nimesema?
Mimi Mungu wangu ananiambia ufalme wa Mungu umefika. Kwa hivyo hapa maisha haijalishi.
Sijakuuliza mimi nimesema nini.
Sawa? Umesema Allah anauliza katika Qur'an.
Ndio maisha hii ya dunia wakati ya maisha ya akhera ndo bora kuliko alafu kuna mahuru
Mnapenda nini maisha ya hii dunia? Ya, kuna mahuri laini kuliko hapa. Laini ama
sio laini, huru lain, sema huru lain.
sasa
Angoja kidogo nakufundisha, na kuna lahmi tairi, kuna nyama za ndege.
mimi Kristo bana, hizo vitu tunaniambia za Mungu.
Subiri, mimi sijakuuliza wewe dini gani, nakufundisha habari za peponi.
Sasa
Mpe huyo sura ya 56, msomee huyo asikie raha zile ziko peponi. Lakini kwa sababu yeye haendi misanda nyeusi, kazi yake kuzika watu, atabaki kaburini.
Waislamu, Waislamu.
56 sura Waqia, idha waqa'atil waqia. Twende mwalimu,
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
twende.
Inasema 56 inasema,
Anza 9 ama 7 kabisa, anza.
wacha nianze 7 mwalimu.
Ndio.
Na nyinyi mtakuwa namna tatu, watu wenye kheri watakuwa namna gani?
Watu wenye kheri watakuwa namna gani? Watu wenye kheri, hao watu wenye kheri Waislamu ambao wanatoa sadaka, wanasali, wanafunga, wanaenda umra, wanaangalia mayatima, unajua.
Hawa watu wenye kheri na watu wenye shari watakuwa namna gani?
Na watu wenye shari
Hawa watu wenye shari na walioko mbele, walioko mbele kabisa katika kheri, nao ndio walioko mbele, hao ndio watakaokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu
ndio, na walioko mbele ndio, ndio, nao hao wao watakaribishwa kwa Mwenyezi Mungu katika mabustani, katika mabustani yenye neema.
katika mabustani, katika mabustani yenye neema.
Allahumma ja'alna minhum ya rabbil alamin.
Sehemu kubwa katika hawa ni miongoni mwa watu wa mwanzo huko, na sehemu ndogo ni miongoni mwa Wa mwisho huu umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuwa juu ya viti vya fahari
Katika hawa ndio, ndio, Ehe, wanabii, endelea, bado endelea. Ehe, watakuwa kwenye viti vya fahari vilivyotolewa,
vilivyotolewa, vilivyotiwa mapambo, wataviegemea, waelekeane, wanazungumza,
vilivyotiwa mapambo, wataviegemea, waelekeane, wanazungumza. Tunapiga stori kama vile tulikuwa tunawakaranga hawa kwenye muadhara,
wawe wanawazungukia wavulana,
wao wanawazungukia wavulana,
watumishi watoto waume,
watumishi watoto wenye waume vijana daima, hakuna kuzeeka,
walio daima na sura za ujana za kupendeza,
walio daima na sura za ujana za kupendeza.
kwa vikombe na mabirika.
Umeona? Tosha hiyo mwalimu.
Sawa, asante kwa kunionyesha bustani na pepo. Sasa mwalimu, turudi kwa swali yangu. Quran 22
Nisaidieni Charles kitu jamani, mpeni kijana yangu, najua aya zake ni za majini.
ndio wala
Leo tutasoma saa 72. Aya zake ni za majini tu, alafu changamka, alafu mpe Josefu na nini, tuendelee.
52 ngapi?
22
22 ngapi?
22 40.
40.
Oh, sawa.
22:40. Kitabu gani saya?
Suratul Hajj
Anasema wewe sema 22, unasema Qur'ani sura 22. Wewe sema 22 si ni Mathayo ama ni gani? Twende.
inasema baada billahi minash shaitani rajim, ambao wametolewa majumbani mjini hapa mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba nyingine za ibada na misikiti
Ambao wametolewa majumbani mwao. Ndio. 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 Na unasikia na misikiti
and the mosque, ambamo jina la Mwenyezi ambamo maya
ambazo ambazo ambamo, wewe sema vizuri, ambazo
ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Mpe.
Sawa.
Kanisa ni msikiti, msikiti ni hekalu,
Ah, haitawahi
na msikiti ni
sinagogi hapana.
ngoja. Kwa hivyo kuna mahekalu na misikiti na kuna makanisa, si ndio?
Na sinagogi.
Ikiwa kwenye sentence, nifundishe tu Kiswahili, ingekuwa inakusudia kanisa, inakusudia sinagogi, inakusudia hekalu, ingesema ambamo ama ambazo.
Yes. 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 Mwalimu, ambamo inamaanisha ndani, ambazo inamaanisha juu, ndani ya majumba ama ndani ya nyumba.
Ndani ya nini? Hapo inasema na ni ambamo.
Ambamo jina la Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo jina linatajwa wapi hapo?
hizo nyumba zote.
Wewe umeshashinda haya.
Mwalimu, tufanye tusome shehe hapa, tusome shehe.
Umenishinda.
Tusome tusome, sio bishi mwalimu.
Umeshashinda. Hiyo ni ubishi. Sina shida.